Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, naye ameweza kufunguka kuhusiana na kapo hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu jana walivyokuwa kwenye gari, afu Zuchu na Diamond Platnumz wakawa wanaimbiana ule wimbo wa hadithi ambao ni wa Barnaba amemshirikisha Diamond Platnumz. Hadithi hadithi utamkolea mchumba wangu, mchumba wangu. Na Zuchu inavyoonekana ni kwamba zile lyrics zote anazo kichwani, yani mtoto kaujua wimbo kabla hata wimbo haujatoka. Yeah, mtoto kaujua wimbo kabla hata wimbo haujatoka. So inawezekana pia Diamond Platnumz alikuwa anamwimbia sana kipindi huu wimbo labda haujatoka. Anamwimbia Zuchu hadithi hadithi mchumba wangu. Sasa Mange Kimambi bwana akaweza kuposti hapo video hiyo. Hebu nadhani tuiangalie hapo kwa kifupi, tuangalie kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika, kwa sababu pia tukumbuke kwamba Mange ni miongoni mwa watu ambao wanakubali sana ikapo, yani kiachilia mbali na jinsi ambavyo anaponda na nini, lakini ikifika kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu anaikubali sana hiyo kapo, anaikubali mno, na anasema Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Japo Diamond ndo hivyo, yeye upendo wake ndo hivyo wa kulenga na manati, kwa sababu ni wanawake kadhaa ambao wameshapita mikononi mwake na mwisho wao tunaufahamu. Kwa hiyo watu pia wanatabiri kwamba labda hata kwa Zuchu inaweza ikatokea hivyo, lakini Mange Kimambi anakuambia hawa watu wanapendana na wapo kwenye mapenzi kweli. Unaona bwana, na wapo kwenye mapenzi kweli, mpaka inafika wakati watu wanaanza kuhisi labda Mange Kimambi na yeye ametumiwa na Diamond Platnumz labda hata pesa na nini, kwamba bwana, hebu tupromote huko kwenye app, kwa sababu wewe watu wengi wanakuamini. Sasa sema sisi bwana tuko kwenye love, kwa sababu kuna wengine ambao wanaamini hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna Mange Kimambi pamoja na watu wengine wanadai wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tuangalie jamani hapo video.
Hadithi hadithi mwenzenu mimi mchumba wangu
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi pia ameweza kupost hiyo video, alafu nakuja hapa na kuandika kwamba kapo inanoga hii jamani, kwa emoji za makopakopa kama yote, kwamba kapo hiyo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inanoga sana yani, inanoga mno, inapendeza, inawini, inang'ara, inawika, inanoga kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa mwisho wa maji ni tope. Jamani, watu wanaona. Alafu akasema kwamba hawa ni wahenga 7 mstari wa 3. Kwamba eti kweli kabisa mwisho wa maji ni tope. Huyu maana hili fumbo ni kwamba siku zote Diamond Platnumz alikuwa anachukua watu wale safi, wale mari safi, Zari Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Jokate Mwegelo, Pini sijui nani, yani wale watu ambao ni safi. Lakini mwisho wa siku amekuja kuishia kwenye tope, kwamba mwisho wa maji ni tope. Kwa mwisho wa siku amekuja kuishia kwenye tope Zuchu sasa, ambaye ya watu wanaona ni mbaya na nini na vitu kama vile. Yakaja akasema hatari mno, kwa sababu kwamba ndo wawe wa ukweli sasa. Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba hawa watu ni wanatuektia tu. So ndio maana hapa anasema wawe wa ukweli sasa, kwamba wadeti kiukweli ukweli na sio danganya toto. Akaja akasema kwamba hongera kwao kama kweli wanadeti. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba sana and I love them together, kwa sababu kwamba how does someone get inside a vehicle and drive off without a seat belt? Okay, so hapa anasema kwamba kivipi mtu anaingia kwenye gari alafu anaendesha bila kufunga mkanda. Sasa kwamba mbona ni kawaida tu, ukipata ajali utajijua mwenyewe, acha kushangaa, mambo madogo sana hayo Tanzania. Kwa sababu kwamba tumwache Monde na yeye anyone chuchu, kwamba tumwache Monde ni yeye anyonye chuchu zinazo. Yakaja akasema raha ya mapenzi mwendane kama siagi na mkate. So hapo watu wanaona kwamba kweli hawa watu wanaendana sana. Wanasema kama siagi na mkate. Kama siagi na mkate. Pia mwingine akaja akasema kwamba mimi kiukweli napenda sana hawa watu wakiwa pamoja. Mungu awajalie. Mungu awajalie. Okay, sawa. Ya mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema. Sawa, maandika kidogo matusi. Kwa sasa kwa mimi hawa watu wamependezana sana. Naomba wafanye kazi kwa bidii, wasikilizane kwa sababu miti au mtu mzuri wenye matunda ndo upondwa mawe. Mwingine akaja akasema hivi, hiyo confidence kabisa ya wanawake kuringa na Diamond Platnumz wanitoaga wapi jamani? Anasema kwamba kuringa na Diamond Platnumz wakati unajua kabisa Diamond ni chaote. Yaani mimi na akili zangu kabisa timamu, aachwe Zari na hela zake na umbo lake na kila kitu anacho, halafu mimi nipeleke miguu yangu ya kushoto. I say, hawa wanawake ndo wale ambao tunawaita Idi Amin dada. Eti wanawake ndo tunawaita Idi Amin dada. Kwamba bwana hii hapa naona kama Zari the Boss Lady ana pesa zake, ana umbo lake, ana sura yake, rangi yake, na kila kitu anacho, lakini aliachwa na Diamond Platnumz. Lakini by the way Diamond hakumwacha Zari. Zari the Boss Lady ndo alichoka matendo ya Diamond Platnumz, so ikabidi aondoke. Lakini watu wengine wanasema kwamba Diamond ni kama alimwacha kwa sababu inasemekana kwamba Diamond Platnumz yake akisha kuchoka hakwambii toka, bali anakupiga matukio mpaka utajiondoa mwenyewe. Na kitu ambacho kilifanyika kwa Zari ndo hivyo, alipigwa matukio, mwisho wa siku akaona hapa panifai, akabeba mabegi akaondoka. Huyu akaja akasema kwamba waoane sasa na sio kufanya zinaa. Okay, kwamba kama wamenogana sana Mange Kimambi basi waoane na sio kufanya zinaa. Weka komenti yako hapo chini, zidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.